Kuavya mimba ni jambo ambalo limezua mgogoro huku nchini kwa kuwa kuna wale ambao wanapinga na wengine kuunga mkono swala hili. Utoaji mimba ni swala ambalo limepigwa shutumu kwenye dini mbalimbali kwa kuwa ni uuaji. Ni wajibu wa wazazi kuwafunza watoto wao maadili ili kuepuka jambo kama hili ambalo linaweza kuleta madhara mbalimbali kama vifo. Hawa ndio baadhi ya wakazi wa eneo la Thika tuliotangamana nao na kupata maoni yao.
Majina yangu naitwa Francis Kimani Mushai. Niko hapa Roundabout Stadium. Ningependa kuongelea kuhusu hao wasichana wenye huwa wanatoa mimba. Hiyo kitu siwezi support kwa sababu sio fair. Anafaa kulea huyo mtoto, labda atakuwa msaidizi maishani mwake. Anaweza kusimama mtoto, anaweza kuwa, yani anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa ni kijana ambapo atasaidia mama yake, lakini huyo mchana akisaa toa mimba inakuwa bado inamharibu kwa sababu anaweza kosa maishani mwake huyo kupata mtoto tena, anaweza kujiregret, yani kujidharau, kujikosea heshima kwa sababu yeye ndiye ajifanyia hivyo. Inaweza kusema hiyo kitendo siwezi support mwenye anamuingiza kwa hiyo jambo. Mchana anaweza yani yeye ajijiite mkutano yeye mwenyewe ajiulize, huyu mtoto naambia nitoe, naambia nitoe kwa sababu gani? Anaweza kujitoanisha kwa hiyo jambo. Kwa hivyo sio vizuri, siwezi support jambo kama hiyo ya mtoto huyo mchana atoe hiyo mimba. Naweza sema avumilie tu, sababu mtoto yani akianza kulea mtoto, mtoto ni kwa muda tu, awe mtu mkubwa au atakuwa msaidizi kwa hiyo mzazi. Kwa hivyo siwezi support vitu kama hizo.
Mi naitwa Albright, na support abortion kwa sababu like unaweza pata mtu amepata in a mistake way kwa nini, maybe alikuwa tu hakuwa anajua anapata, alafu hakuwa ready about it, ikabidi tu atoe. Hiyo ndio option yenye anaweza kuwa nayo. Alafu on another side unaweza pata some parents are very harsh, upate maparo ni harsh, mtu hataki wazazi wake wajue about it. So unaona that is the best way unaweza fanya, ama upate mwenye amekupea bola anaruka. So unaona kitu yenye unaweza fanya best ni kufanya tu abortion cause uta avoid stress, kuwa na depression, vitu about kufikiria kujiua, kitu kaa hiyo. Me I support it in that way cause sa unajua sometimes inakujanga inakuwa ngumu kama like sasa hiyo story ya maparo, umerukwa, you have no any shoulder to lean on, hakuna mtu mwenye ako karibu na wewe, unatengwa na marafiki.
Muhimu kutoa mimba inakuwa issue mbaya sana, kwa sababu hiyo ni issue kutoka kwa God, akupatie mimba, akupatie mtoi. Unajua inafika pahali unapata ball, unaona hiyo si jukumu yako kupata ball, lakini unafanya vibaya kwa sababu kwa God huwezi ingia kwa Mungu kwa sababu unafanya vibaya sana juu hiyo ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ni swala ambalo limeibua hisia mseto, huku wengi wakionekana kupinga swala hili na wengine kuunga mkono swala hili la kuavya mimba. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Judith Mumbua.